Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Ujerumani Joachim Gauck atafanya ziara ya siku 5 nchini Tanzania katika kukuza mahusiano kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na viongozi wa dini hapa nchini. Akizungumzia ziara hiyo itakayoanza hapa nchini mara baada ya kuwasili leo kwa rais huyo, balozi mdogo wa Ujerumani nchini Tanzania John Rails amesema rais huyo atatembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti, atazungumza na askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa pamoja na viongozi wa dini huko Zanzibar.
At the Zanzibar State House. And in the afternoon, he will join a meeting of the Joint Committee of Religious Leaders for Peace in Zanzibar. This is, I'm sure you may be aware of this institution. It's an institution of Zanzibari religious leaders who want to promote dialogue between religions, want to promote dialogue for peace and for understanding on the island. So our president is very interested to hear more about this, to learn from the Zanzibari experience, because Zanzibaris have a lot longer history in living together with different religions than we do in Germany.
Tuendelee na Kurasa. Mahakama ya Tanzania imesema kuwa imeanza mchakato wa ukarabati mpya na ujenzi wa muundo mpya wa majengo ya mahakama mbalimbali za Tanzania kufuatia uchakavu na muonekano unaoleta aibu kwa hadhi za mahakama hapa nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mhandisi mkuu wa mahakama za Tanzania Mhandisi Mohamed Katunzi wakati wa mahojiano na Kurasa kuhusu ukarabati wa mahakama Tanzania.
Hii nchi yetu mmekuwa mmeshagundua hilo tatizo, tuna majengo kwa kweli mengine yanatia aibu, lakini ni changamoto ambayo tumekuwa nayo muda mrefu sasa. Tumeamua lazima tuiweke kwenye mpango wa mpito katika kuhakikisha tunaboresha hii miundombinu ya mahakama.
Wakati huo huo, ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashitaka nchini Tanzania DPP imeelezea changamoto ya kukosekana kwa ushahidi kwa wakati kama moja ya sababu kubwa inayochangia kucheleweshwa kwa mashauri hapa nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mawakili waandamizi kutoka ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashitaka nchini Tanzania DPP wakati wakiongea na Kurasa juu ya kupunguza msongamano wa kesi katika mahakama mbalimbali hapa nchini.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kutoka kwa wananchi ni pale wanaposema kwamba kesi zinachelewa kuisha kwa wakati, na hilo linasababishwa na sababu moja kuu, kwamba mwananchi anategemea kwamba anapokwenda kulalamika polisi na kesi inafika mahakamani, basi yeye anataka akifika leo, kesho kesi yake iwe imeisha. Lakini wananchi wanashindwa kuelewa kwamba kesi ni mchakato, na mchakato huo unahusisha vitu vingi sana, kwa sababu unapokuwa na kesi mahakamani lazima uwe na ushahidi, na ule ushahidi unatoka kwa wananchi.
Kuna baadhi ya mashauri yanachelewa kwa sababu ya upatikanaji wa mashahidi. Wakati mwingine ni ratiba au tuseme dare za mahakama zinakuwa sio rafiki sana, kwa maana kwamba kesi ziko nyingi, kwa hiyo kuna baadhi ya mashauri yanaweza kuonekana kwamba yanachelewa. Vinginevyo sisi tunaamini kwamba tumefanya kazi nzuri tangu tumechukua mashtaka yote nchini na tuna mafanikio makubwa, naweza kusema hata malalamiko yamepungua na haki inaonekana inatendeka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.